Rais wa taifa la China Xi Jinping ameanzisha kampeni madhubuti ya kidiplomasia kuifanya nchi yake kuwa kinara wa utandawazi na ushirikiano wa kimataifa katika ulinganisho na ajenda ya Donald Trump ya kutanguliza maslahi ya Marekani baada ya Mrepublican huyo kuchaguliwa tena kwa muhula wa miaka 4. Rais Xi Jinping ameyasema hayo ikiwa ni siku yake ya pili ziarani rasmi nchini Brazil baada ya kuhudhuria mikutano miwili ya kilele ikiwemo kundi la G20 uliomalizika siku ya Jumanne kwenye mji wa mwambao wa Rio de Janeiro. Kupitia mikutano ya kimataifa kama ya APEC na G20, Xi ameiwasilisha China kama mshirika thabiti na wa kuaminika, akilenga kuimarisha mahusiano na nchi za kusini mwa ulimwengu na kuwashawishi washirika wa Marekani barani Ulaya walio na wasiwasi. Xi alialikwa na mwenyeji wake Rais Luiz Inacio Lula da Silva mjini Brasilia kwa hafla ya kufana iliyojumuisha heshima ya zulia jekundu na gwaride la kijeshi. Hata hivyo, mvutano usioisha kuhusu biashara, migogoro ya maeneo na mashaka juu ya ushawishi unaoongezeka wa Beijing vinaendelea kutia kiwingu juhudi hizo. Wanazuoni wamebainisha kuwa hata hivyo, China ilipojaribu kurekebisha msimamo wake wa kidiplomasia, udhaifu wa kiuchumi na mazingira mapana ya kijiografia bado vinatoa changamoto kubwa kwa matarajio yake. Moja kati ya ajenda jadiliwa kati ya Xi wa China na Da Silva wa Brazil ni pamoja na masuala ya maendeleo ya kimataifa na kikanda, kwa kuzingatia kwamba China ndiyo mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara na taifa la Brazil. Ziara ya Xi nchini humo inafanyika katika wakati ambapo Beijing inajiweka tayari na kipindi kisichotabirika cha mahusiano yake na nchi za Magharibi, hasa kufuatia ushindi wa Donald Trump kuiongoza tena taifa la Marekani.